Assalamu alaikum. Habari ya asubuhi. Kwanza ningependa fursa hii kuwashukuru nyinyi nyote ambao mlifika hapa leo na vile mliendorse ndugu wetu Abdul Haji as an unopposed candidate for the senatorial position. Sisi kama jamii, sisi kama viongozi wa Garissa, tunarudisha shukrani yetu na tunasema asante sana. Vile mliambiwa, Abdul is not new to politics. Yeye saa hii ni Jubilee organizing secretary. Pia mnajua mzee alikuwa chairman wa BBI, alikuwa analeta Kenya nzima pamoja, na tunaombea Abdul pia aendelee hiyo kazi ya mzee, na ni mtu ambaye vile mzee Maina alisema yeye ni shujaa, si mtu wa kuogopa. So asanteni sana vile mlisimama na sisi na tunashukuru sana tena. Aabayaal, waa mahadsantihiin sida kheyr kale iyo maaragtay ood noo garab istaagteen, horaana noo garab istaagteen, had iyo jeerba noo garab istaagi jirteen. Annaka waa mahad weyn baa idin celinaynaa. Cabdul nin hadda siyaasadda saxaafadeeda ku cusub ma aha, siyaasadda ayuu kusoo jiray. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Sida aad u dhahdeen in kursiga lala istaago ma rabno unopposed, waa idinka filaynay. Duqa u hore soo istaagay wuxuu dhahay maba ahayn inaad noo yeertiin, maaragtay, ama horaan ama soo qaadnaba. Marka arrintaas aad bay noo taabatay, waana arrin maaragtay aan aad ugu faraxsannahay, waana waxaa idinka filaynay. Waa mahadsantihiin. Marka intaan fariisanin waxaan rabaa inaan u yeero my colleague, former deputy governor, pia aseme mawili machache.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Abdullahi Hussein. Mimi ndio nimemtangulia huyu mwenzangu kwa naibu wa gavana wa Garissa 2013 2017. Yangu ni machache tu. Asanteni sana kwa kufika na asanteni sana kwa kutupokea. Tumewaletea huyu kijana wetu Abdulkadir Mohamed ambaye msha endorse. So yangu ni hayo machache, kuwashukuru tu nyinyi kwa kufika hapa na kwa kutii maombi yetu. Asanteni sana. Marka nitaongea kidogo Kisomali, Wakenya wenzangu. Aniga marka Cabdullahi Xuseen baa la yidhaahdaa, ninkan xafiiska uga horreeyay deputy governor, waad i garanaysaa. Waad mahadsantihiin sidii sharafta leh aad noogu soo imaateen ood noogu qaabisheen oo haddana mataqaanaa arrintii aad nooga sii qaadateen. Aad baan u faraxsanahay anigoo ku hadlayo afka qoyska iyo madaxdiisa ah. Walaalayaal, waadna sharafteen. Ilaahay ha idin sharfo. Ilaahay dambiga anagoo dhanna ha noo dhaafo. Dad bini aadan baan nahay, waan gafaynaa. Duqaasoo naga dhintay oo adeerka annaga iyo awowga annagana ahaana Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo, kitaabkiisa gacanta midig Allah ka siiyo. In badan oo daliil u ah qofka inuu fiicnaa oo shuhadaadu sheegay sheekha hadday hadlayay, waad arkaysaan aan u malaynaa daliilo badan baa iska jiraan. Duqa ugu fiicnaay Allah u naxariisto. Marka aniga intaasaan kusoo gabagabayn. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin adeerayaal. Soo dhawaada, shukran.
Waa mahadsanta baan dadkiisa ula hadlay.
Awalan horta marka horeyso waxaan rabaa Rabbiga casiiska inaan ku mahadceliyo waqtigan qaaliga fursadana siiyey inaan ku kulanno. Aad buu Ilaahay u mahadsan yahay. Mahadda Ilaahay markaan ka baxo, waxaan rabaa ummadda sharafta leh, culummada leh, mas-uuliyiinta leh, suldaamiinta leh inaan aad iyo aad mahad badan idinku celiyo. Aniga waa ini garanayaa, aad baa ini aqaanaa. Guri kasta dadka halkan degan xaafadoodaan wada aqaanaa. Saaxiibo badan baan ku leeyahay dadka ummadda hadda halkan fadhido. Waxaan dhihi rabaa aad baa u mahadsantihiin. Socodka badan aad la socoteen walaalkeen marxuumka, Allah ha u naxariiste, waan garan. Waxa u qabateenna waan garan. Garab istaagga garab istaagteenna waan garan. Taas baan horta idinku mahadinayaa, aad iyo aad idinku mahadinaya. Asagana waxaan rabaa Ilaahay casiiska inuu cafiyo oo Jannatul Firdowsa geliyo. Ininkana inaa cafisaan saa mar horeba oo cafiseen. Talabaad, Aniga waxaan ku hadlayaa afkii hooyadii Cabduul. Cabduul hooyadiis baan ahay. Marka waxaan rabaa inayni dhaho Cabduul, aniga ila qaaday nima lihiye, ininkaa hortay qaadeen, ininkaa hortay qaadeen, ininkaa aabbo u ah, ininkaa adeer u ah, ininkaa awow u ah, ininkaa abti u ah. Qofkii halkan soo istaago, ani abti baan u ahay, ani awow baan u ahay, ani adeer baan u ahay ba wada tirahdeen. Mzee Maina suu sheegay, alla raxma Mzee Yusuf Xaaji, saaxiib inay ahaan, anaa shaahidka ah, anaa shaahidka ah. Marka waxaa dadkii saasayto baa walaal loo wada yahay, dhaliya loo yahay, la iskugu imaaday. Marka waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Qiirada meesha ka joogtaan waan garanay, aniga mahadun baa inii celinaya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Nataka kuwasalamia hamjambo, hamjambo tena. Mimi kwanza naongea kwa niaba ya mama. Mimi ni mama ya Abdul, na ninataka kusema kwanza, nataka kumshukuru Mola ambaye ametupatia hii nafasi. Ya pili, mi nataka kuwashukuru wote. Mi najua ile safari mlitembea na mzee, na nataka kusema asante sana, na tuko na safari nyingi hapo siku za usoni, na hizo safari nyingi mimi ninajua mko mbele yetu kama familia. Nyinyi wote ni familia yetu, tunawaelewa na tunawaheshimu na tunasema asanteni sana, asanteni na Mungu awabariki. Saa hizi nitamweta kijana yangu aanze kuongea na nyinyi. Abdul Abdulkadir Mohamed Yusuf, karibu mwanangu, ongea na watu wako.
Assalamu alaikum. Hamjambo wakazi wa Garissa, nimefurahi sana mmekuja muongea maneno mzuri, na kwetu kujumuika hapa pia ni furaha kubwa sana. Nadhani umesikia vile wazee wangu wamesema, wamama yangu pia wameongea. Tunawaomba tushirikiane, tufanye kazi pamoja, tuendeleze ile mikakati mzee alikuwa ameweka. Yangu ni kuwatolea tu ahadi ya kwamba nitajaribu uwezekanavyo kuendeleza mikakati ya mzee na kufuata nyayo yake, na hasa mzee alikuwa anapenda kuleta watu pamoja, kuitimiza amani na kusisitiza watu wapendane. Mzee siku zote alikuwa akituambia wacha hapa Garissa. Mzee alikuwa akisema Kenya mzima hakuna Mkenya ambaye hana haki kwenda kuishi mji wowote anataka kuishi na akakaa kama Mkenya mwingine. Mzee alipokuwa PC, Provisional Commissioner, mara mingi alikuwa akitumwa, hata kabla akuwe PC, alipokuwa DC, mara mingi alikuwa akitumwa districts ile ambayo ilikuwa iko shida kati ya jamii tofauti, na yeye alikuwa anasema siku zote alikuwa atasikiza upande yote mbili, na kama wale wenye wa makosa ndo wamevamia mahali ya watu wengine, yeye atakuwa atadeal na hao vizuri na atahakikisha hawawezi kurudia hivyo tena. Na kama alikuwa akisema, na kama wale wakazi ndo walikuwa wakidhulumu wageni, alikuwa atadeal na wale wakazi na awaeleza kwamba hawa ni Wakenya, hii ardhi ni ya Kenya na wao ni Wakenya, wako na haki ya kukaa hapa. Hivyo hivyo alikuwa akisema, alikuwa akiambia jamii zote hapa Garissa wasikuwe na hofu, wakae Garissa na wasikubali kutishiwa kivyovyote. Nakumbuka maanake hizo mikutano mimi nilikuwa akiwaambia watu wakae na wasitishike, hii ni Kenya yetu, si sote ni mandugu na nafasi iko, wote tunaweza kaa. So mi nakumbuka hizo maneno za mzee, na yangu ni kusema kwamba yangu ni ya kutekeleza ile aliwacha, na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tutaweza kushirikiana wote, tutashikana mkono pale naweza kuwasaidia, nitawasaidia. Tayari nyote hapa tunajuana, wale ambao hawanijui wanajua maadhir zangu, mnajua wamama zangu wako hapa. Wakati yoyote Mnafikisha ujumbe kwao ama mnafikisha kwangu, na kama mahali naweza kusaidia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitajaribu juu chini kusaidia. Kwa hayo machache, nataka kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana kwa kuja, kwa kuitikia mwelekeo wetu kuja kujumuika na sisi. Nawashukuru sana kwa kutupatia support yenu, na tunawashukuru sana, mmewacha kazi zenyu, mmekuja hapa kujumuika na sisi na kukubali mwitikio wetu. Kama vile Mzee Maina alisema, yeye alikuwa anajua babu yangu sana. So mimi nitafanya juu chini nimtafute Mzee Maina anipatie hadithi za babu yangu, because mimi na ndugu yangu Nurdin tulikuwa tukipenda sana kumtembelea babu yetu hapa Mzee Yusuf, na sijui kama anakumbuka wakati mmoja Mzee Yusuf alikuwa na Land Rover 110, alafu baadaye akakuwa na Datsun moja nyeupe. Hizo gari sisi ndo tulijifunza kuendesha na hizo magari. Yeye mwenyewe au yetu alitufunza mimi na ndugu yangu Nurdin kuendesha gari. Wakati hiyo mimi nilikuwa mfupi, hata steering sifiki, naekewa nini, nashikilia steering peke yake, mguu chini, sijui hata gari ilikuwa inatembea aje. Lakini mzee huo alikuwa akituende. Nafikiri Mzee Maina unakumbuka hizo magari. Nitakuja, nitakutafuta, nitakutafuta. Asanteni sana, asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki wote. Mwenyezi Mungu awabariki kaunti yetu ya Garissa. Mwenyezi Mungu awabariki Kenya. Asante.